Namshukuru Mungu kwa sanaa yangu kwa sababu nimekuwa nikifanya characters tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi sio challenge. Kwangu mimi sio challenge kabisa. Kwangu mimi ni character nzuri kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuperform katika uncomfortable zone.
Okay.
Siku zote watu washazoea mtu wa mapenzi, mtu wa kupenda. Lazima watu waone upande mwingine tofauti. Kwa hiyo this time ile character ilivyokuja mimi nimepokea kwa mikono miwili kwa sababu mtaani wanajua shughuli yangu, kwa hiyo hainisumbui. Kwa hiyo nikasema fresh tucheze. Wasanii wote ambao wako casted kwenye hii project ni wakali. Kwa hiyo tegemeeni kitu kizuri sana. Hii story ni kali kwa sababu ina story ya maisha ambayo sisi wana umri kama huu ndio tunapitia. Yaani zile mbanga zote ambazo tunapitia maishani ndio ziko humu. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya vijana zaidi na mafunzo zaidi. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho naona kinaenda kushika kwa aina yake. Na kama unavyojua Papi nipo, kwa hiyo hakiharibiki kitu. Vijana wangu wanafanya vizuri, wamekutana na mdudu. Kwa hiyo tunaenda kuishika nchi.
Watanzania wategemee kitu kizuri kutoka Noma, na inawezekana ikawa kizuri zaidi ya kile ambacho wamekizoea.
Okay. Noma nayo tofauti gani na tamthilia zingine ambazo ziko sasa hivi hapa?
Kama nilivyotambulisha, utofauti wa visa, mambo ambayo tumeongelea kwa production, yani humu ndani ukiangalia wasanii Noma, production Noma, mavazi Noma, kila kitu ndani ni Noma.
Kama producer, mnaomba niambie ilikuwa kuna ugumu kiasi gani kumpata Hemedy PhD? Tunajua kwamba wanasema analinga sana kumpata kwenye kazi yako na nini, lakini kwenye Noma tumemuona yumo mule. Ilikuwa ni ugumu kiasi gani kumpata?
Hemedi hakuna ugumu kwa sababu sio mara ya kwanza kufanya naye kazi. Hii ni mara ya pili tunafanya kazi, lakini pia ni mtu ambaye yuko humble. Wengi ambao wanaosema Hemedi anaringa, wengi hawamfahamu kiundani zaidi. Wengi wanakuwa wanaona yale maisha yake ya mtandaoni, lakini kiuhalisia wanakuwa hawamjui. Ni mtu ambaye yuko very humble.
Kikubwa ambacho tunakitazamia kwa tamthilia ya Noma ambayo tumeizindua leo pamoja na EP ya nyimbo ambazo zitatumiwa katika hii tamthilia ya Noma, kikubwa ni ubunifu, ubora wa kazi yenyewe pamoja na weledi ambao umetumika mle ndani. Haya ni maeneo matatu ambayo tumekuwa tukijivunia nyakati zote kuhakikisha kwamba waigizaji wetu wanajaribu kukuza vipaji vyao, wanaongeza ubunifu katika kazi ambazo wanazifanya, lakini pia wanatumia teknolojia ya kisasa katika kuzalisha kazi zao, wanajaribu kuangalia soko la teknolojia linasemaje, nini kinahitajika, wajaribu kucopy au kuadopt ya technology, lakini pia waweze kufanya kazi zao kwa weledi. Kwa hiyo weledi pia tunauzingatia sana katika hilo. Hadithi ambayo imetengenezwa tunategemea itakuwa ni hadithi ambayo inazungumza maisha ya Watanzania kwa ukaribu zaidi, lakini inakwenda kuakisi mambo ambayo yanajitokeza katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo tunaona kuna Kombolela ambayo inafanya vizuri na imeyagusa maisha ya jamii za Kiswahili kwa ndani kabisa. Lakini Noma ambayo inakuja kugusa pia jamii ya Watanzania katika maisha ya Kiswahili, lakini pia katika kiwango cha kati, tunategemea itakuwa na athari kubwa, lakini itatoa pia ushindani kwa Kombolela ili kuweza kuona kwamba at least kuna tamthilia mbili ambazo zina uwiano ambao unakaribiana, lakini kuna moja ambaye inafanya vizuri, lakini pia kuna mshindani ambaye anamwambia anayefanya vizuri usilegeze, endelea kufanya vizuri zaidi ili mwisho wa siku tuweze kuwahudumia Watanzania kwa kuwapa burudani ambayo inakubalika, lakini pia kuendelea kutoa ajira kwa wingi kwa vijana wa Kitanzania.